Naam, hujambo na karibu sana Dot Connect TV. Kwa niaba ya kanisa la Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Afrika na duniani kote, naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Samuel Kabwenchi, mtangazaji wa Dot Connect TV. Tukiwa mwanzoni mwa mwaka huu 2022, TV yetu ya Dot Connect imejiandaa vya kutosha kukuletea taarifa mbalimbali zilizoenea duniani, lakini pia taarifa ambazo zimegusa hisia za watu kwa maajabu hasa yaliyotendeka nchini DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kupitia maisha ya nabii aliyefanya miaka 24 bila kula wala kunywa. Nabii huyu katika kizazi hiki cha mwisho, Mariam Kiyamarura, alitumika kazi kwa ukaribu sana na watu wanne ambao mmoja wao ndiye amesalia duniani, lakini wengine tatu hawapo duniani, na mmoja huyo alikuwa ndiye mwandishi wake anaitwa Amisi Lulacha Donatien,
Mariamu alikuwa mtu anakuja, anatumika tena anapelekwa peponi.
na ndiye tuliyefanya mazungumzo naye kwa kina kutuelezea hasa maajabu yaliyotendeka kipindi akifanya kazi karibu na nabii huyo. Ndugu mtazamaji, nikuhakikishie tu ya kwamba utaenda kupata habari zote zilizopita katika huduma hiyo kwa 90%. Nikusii na nikuandae pia kuwa utafuata video sehemu ya kwanza hadi ya 15 zilizojaa maneno ya neema kutoka ushuhuda hai wa mzee wetu aliyesalia duniani ambaye ni Amisi Lulacha Donatien, na kuomba uweze kusubscribe, lakini pia kugonga alama ya kengele. Hiyo itakufanya kuwa wa kwanza kutizama video zetu, lakini pia kufahamu ni kipi hasa kinachoendelea baada ya kushuhudia tukio ama video ya kwanza ambayo tuliachia hapa kwenye channel yetu. Mimi naitwa Samuel Kabwenchi na nakutakia siku njema na nakusihi zaidi usikose kutazama tukio hili, kwani ni tukio ambalo limebeba mambo mengi sana, hasa neno la Mungu. Karibu.